Na idara yetu ya uhamiaji ambayo ina chuo cha uhamiaji ambacho kiko mjini Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, kwenye nchi yetu ya Tanzania. Chuo kile kinafundisha taaluma kwa maafisa wa uhamiaji, lakini tumekuwa na chuo hicho kimeendelea kufanya vizuri hadi kufikia sasa kuanza kutoa hata mafunzo kwa watu ambao wanatoka kwenye shirika hili hili la uhamiaji la Umoja wa Mataifa, lakini pia kutoka kwenye nchi zingine. Sasa katika muktadha huo, ili kuhakikisha kwamba maafisa wetu wa uhamiaji wanakuwa na uelewa wa kutosha, wanakuwa na taaluma ya kudhibiti vitendo vya wahamiaji haramu katika nchi yetu, ndipo hapo ambapo shirika hili la Umoja wa Mataifa la uhamiaji walipoingia makubaliano na serikali yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili kuhakikisha kwamba wanasaidia katika kutoa mafunzo, lakini katika teknolojia na baadhi ya vifaa. Kwa hiyo tumefanya vizuri kwenye makubaliano yaliyomalizika. Sasa baada ya kuona kwamba tumefanya vizuri, na sisi tunataka idara yetu ya uhamiaji iendelee kufanya vizuri zaidi. Shirika hili hili limeona chuo chetu hiki kimekuwa na ufanisi, na hivyo wanaweza wakaendelea kuleta maofisa hata wanaotoka kwenye shirika lao wao wenyewe pamoja na kutoka maeneo mengine, wakiwa na wale wa kwetu waweze kuwa na mafunzo ya mara kwa mara ya kuwajengea uwezo wa kuweza kupambana na wahamiaji haramu katika maeneo yetu ya nchi ya Tanzania. Lakini niseme tu bayana kwamba mkataba huu ambao unalenga kutusaidia katika vifaa na teknolojia pamoja na mafunzo ni mkataba ambao ni mzuri sana. Ndiyo maana makubaliano kama haya tumeona sisi Tanzania tuweze kuyasaini leo, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola pamoja na mkuu wa hilo shirika ambaye ni Dr. Kasim. Kwa hiyo kimsingi hayo ndiyo ambayo ninaweza nikayasema kuhusiana na kile ambacho mmekishuhudia leo kikitokea. Mimi nitoe wito kwa Watanzania na hasa kwa wale sikio la kufa huwa halisikii dawa, ambao wameendelea kuwapokea, kuwatunza ama kuwasaidia kwa njia yoyote ile wahamiaji haramu, iwe ni kwenye mikoa ya pembezoni ama kwenye mikoa ya katikati, kwamba fursa hiyo haipo tena katika serikali ya awamu ya tano. Na ili kuwaonyesha kwamba fursa hiyo haipo, niwaambie mambo matatu ambayo Watanzania wamekuwa ni mashuhuda. Moja, wamekuwa wakishuhudia tukiwakamata wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakisafiri ama kwa bodaboda, ama wako kwenye majumba ya wageni, ama wako kwenye majumba makazi ya wananchi. Lakini tumeenda mbali zaidi, hata pale ambapo wamekuwa wakiwaficha na kuwasafirisha kwenye makonteina yakiwa sealed, ndipo hapo wajue tumekuwa tukiwabaini na kuwachomoa mmoja baada ya mwingine kwenye makonteina, ikiwa ni pamoja na kukuta wengine ambao wamekufa, wengine hali zao zikiwa mbaya, na wao tumekuwa tukiwashughulikia. Kwa hiyo wajue kwamba tuko makini. Lakini pia kwa mafunzo haya ambayo nimetoka kuelezea, makubaliano haya, wajue maafisa wetu sasa hivi wa uhamiaji wako makini, wamenolewa, wataendelea kutumia utaalamu huu na weledi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanajihusisha na vitendo hivi wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ni watake waache shughuli za kufanya, ziko nyingi shughuli halali. Waking'ang'ania shughuli za biashara hii ya kusafirisha wahamiaji haramu, biashara hiyo itawaharibia maisha yao, biashara hiyo itawapeleka magereza, biashara hiyo itawaachanisha na familia zao, biashara hiyo itawaachanisha raha na starehe ambayo Dr. John Pombe Magufuli sasa hivi ameiweka katika nchi yao ya asali na maziwa. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, ama wachague kwenda maisha yao kuwa magereza miaka yote, ama Waishi maisha haya ya neema na asali na maziwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli amemudu kuwawekea Watanzania.